Mojawapo ya masuala ambayo Rais Ruto alizungumzia katika mahojiano yake Jumapili Mei 14 ni mauaji ya kutisha ya Shakahola Farm. Mwanahabari mmoja aliuliza kufahamu ni kwa nini mkuu wa nchi bado hajatembelea tovuti hiyo na kuwafariji wenyeji. Katika majibu yake, Rais aliwaomba Wakenya msamaha akisema vifo vilivyorekodiwa huko Shakahola vingeweza kuzuiwa ikiwa tu serikali ingekuwa macho na kuchukua hatua. Ruto aliahidi kubadilisha kila hali ili kubaini nia na watu binafsi waliohusika na sakata hiyo. Akiongea katika ibada ya kanisa katika AIC Milimani, Nairobi, Rais alithibitisha kwamba serikali yake itafanya kila njia kuleta utakatifu kwa kanisa kwa kufanya miongoni mwa mambo mengine kuwafukuza walaghai kutoka kwenye mimbari mwenzake wa Good News Live Paul Mackenzie. Mackenzie anadaiwa kuwafunza wafuasi wake kwa kuwaamuru wafanye pamoja na mambo mengine kujinyima raha za dunia na kufunga hadi kufa. Mackenzie ana viungo na mhubiri wa sala ya maisha mapya. Inaaminika kuwa baadhi ya miili iliyofukuliwa huko Shakahola ilitolewa katika kanisa la Odero Mavueni. Mackenzie kwa sasa ni mgeni wa serikali. Hii ni baada ya mahakama kutoa ombi la polisi kumshikilia mateka kwa siku 30. Kwa upande mwingine, Odero anazurura kwa uhuru, lakini serikali imeminya uhuru wake kwa kufungia akaunti yake ya benki na M-Pesa, ikizuia uhuru wake wa kujieleza na kumtaka kuripoti katika afisi za DCI kila wiki. Baadhi ya viongozi, miongoni mwao Rigathi Gachagua, wameunga mkono juhudi za serikali za kuyasafisha makanisa, wakisema hiyo ndiyo njia mwafaka ya kuwafukuza walaghai wanaojificha nyuma ya dini ili kuendeleza uhalifu wao na kuficha mienendo. Hii hapa ni chapisho la Kenyans.co.ke likiweza kuchapisha hivi: The government of Kenya is going to get to the bottom of what really happened. Give us a little time. Our security agencies are working round the clock so that we can unravel this act that ashamed the people who want to abuse the sanctity of religion. William Ruto, 14th May 2023. Naam, shiriki mawazo na maoni kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.